Mambo yamekuwa mambo upande huu wa Paula Kajala pamoja na Rayvanny. Hivyo basi wawili hawa wamezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Pia wawili hawa penzi lao limeshamiri kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo basi hakikisha unakuwa karibu nami ili upate hii habari kwa umakini. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe na kuturn on notification ya kengele inayotokea hapo mbele. Leo hii nakuletea habari nzito sana, na hii ni habari ambayo chahusisha wawili hawa, yani hapa Paula Kajala pamoja na Rayvanny. Pia vile vile kwenye hii habari nitaenda kumzungumzia na mkurugenzi mkubwa wa WCB anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Basi wawili hawa penzi lao limekuwa mahili sana au limenoga kwa kiasi kikubwa sana. Pia vile vile Diamond Platnumz amekuja na kutia baraka katika penzi lao. Hivyo basi siku hii ya leo Diamond Platnumz na uongozi mzima wa WCB ukiongozwa na kijana huyo Diamond Platnumz wametoa baraka za mwisho. Yaani naposema baraka za mwisho namaanisha kwamba wamebariki penzi hili na wapo tayari kusupport kwa kila hali. Pia vile vile kuna baadhi ya watu ambao wametoka kwenye hiyo hiyo kampuni ya WCB kama Romy Jons amesema kwamba yeye yuko nyuma kupitia swala hilo la kusapoti kile kitu ambacho Rayvanny na Paula Kajala wanakifanya, yani lile penzi lao yeye atasupport kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo basi leo hii Romy Jons ameongea mambo yake ambayo yatamfanya yeye ataweza kusupport hilo jambo. Pia vile vile upande wengine wa WCB wameweza kusupport kwa kiasi kikubwa sana kile kitu ambacho Rayvanny na Paula Kajala wanakifanya ama wanakitenda. Hivyo basi wawili hawa penzi lao limeshamiri kwa kiasi kikubwa. Pia vile vile wawili hawa na uongozi mzima wa WCB ukiongozwa na kijana Diamond Platnumz wamebarikiwa penzi lao. Hivyo basi Diamond Platnumz leo, siku hii ya leo, amebariki penzi la Paula Kajala pamoja na Rayvanny. Hivyo basi wawili hawa penzi lao lishabarikiwa. Hivyo basi tuone mambo mazuri ama tutegemee mambo mazuri kutoka upande wa kina Paula Kajala pamoja na mpenzi wake huyo mpya Rayvanny. Lakini sitakuacha nyuma na kusema kwamba Faima mpenzi wa zamani ama mama mtoto wa Rayvanny hatujui hali yake iko huko alipo, lakini tu kwamba tunasikia kwamba kilio kimetanda upande wake na watu wengi wanampa pole kwa kitu ambacho kimetokea, na anasema kwamba yeye cha msingi tu atunze pete na atunze hisia zake za mwisho kabisa upande huo wa Rayvanny, kwa sababu bado ni kijana mdogo sana Rayvanny, ndio maana anayafanya yale ambayo anayafanya leo hii. Hivyo basi watu ni wengi ambao wamempa pole na wamempa imani na wameonyesha kabisa njia ya kufuata ili mradi tu awe katika mstahimili katika jambo hili zito ambalo anapitia kwa wakati huu sasa hivi. Hivyo basi lakini penzi la Paula Kajala pamoja na Rayvanny limeshamili na Diamond Platnumz ametoa ishara kubwa kwamba hawa watu wawili watafika mbali sana. Ukiangalia katika picha ambayo aliposti Paula Kajala siku hii ya leo, Diamond alikuja akacomment pale kikopa ikionyesha wazi kwamba amependa uhusiano wao kati ya Paula Kajala pamoja na Rayvanny. Bwana, hivyo basi wawili hao Diamond Platnumz amebariki penzi lao. Hivyo basi wawili hawa wamefurahi kuona Diamond Platnumz amekuja na ametoa comment ya kikopa hicho, ingawa Romy Jons amekuja akitoa picha ama akitoa maneno mazuri, akitoa maneno sio mazuri kumlazi kidogo. Baada ya hiyo picha kupostiwa, Diamond alikuja akacomment pale kikopa ambacho kimeonyesha wazi kwamba yeye amependa huo uhusiano wa Rayvanny pamoja na Paula Kajala. Lakini vile vile uongozi wake wa WCB unaonyesha wazi kwamba umepokea hilo penzi, inaonyesha wazi kwamba wamefurahi kuona hilo penzi la wao wawili Rayvanny pamoja na Paula Kajala. Lakini Romy Jons alikuja akacomment pia akasema kwamba yeye anaona kwamba kama mdogo wake huyo Rayvanny anamaliza hela zake kwa huyo mtoto. Inaonyesha wazi kwamba Rayvanny anachunwa na amna mapenzi ya dhati kutoka kwa Paula Kajala. Hivyo basi Romy Jons anaona wazi kwamba mdogo wake huyo anamaliza pesa zake kutumia na huyo mtoto wa kike Paula Kajala.
Hivyo basi, lakini wawili hao wametangaza ndoa ambayo wanatarajia kufunga ndani ya mwaka huu. Hivyo basi tusubiri tuone hiyo ndoa itakuwepo kweli ama haitokuwepo. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kwenye comment section. Unazungumzaje mapenzi yao ya watu wawili kati ya Rayvanny pamoja na Paula Kajala? Pia vile vile hakikisha una like, una share ili zako pia wapate kuamini ambacho wewe umekiona. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kufanya channel yetu izidi kukua na uwe karibu na channel yetu kila siku. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.